Waziri wa elimu George Magoha amefunga shule za Precious Talents Top School iliyoko Dagoretti Kaskazini na ya Pama katika mtaa wa Kangemi.
Waziri amesema kuwa operesheni ya kufunga shule za kibinafsi ambazo hazijafuatilia maadili ya ujenzi itaendelea kote nchini. Sharon Baranga na taarifa hii.
Shughuli za masomo zilisitishwa ghafla katika shule ya Pama mtaani Kangemi. Shule hii ambayo iko na wanafunzi 470 imefungwa na waziri wa elimu. Hii ni kufuatia
We may wait, but come January they will not reopen, and we shall tell them on time.
Shule ya Precious Talents Top School katika eneo la Dagoretti pia imefungwa. Katika shule hii wanafunzi 8 walifariki baada ya darasa kuporomoka Jumatatu. Waziri amesema operesheni hii itaendelea kote nchini.
Any school whose structure is unstable and is a double-story building has to be closed. Failure to comply now, we are going to use the Ministry of Interior to help us to do it in a little bit non-humanistic way.
Hatua ya kufunga shule ya Pama, hata hivyo, haikupokewa vyema na wazazi na walimu. Kulingana nao, shule hii ambayo imekuwepo hapa kwa zaidi ya miaka 10 imewasaidia watoto wengi kupata elimu.
Amechukua wale wazazi ambao hawajiwezi wengi ndio wameleta watoto hapa. Nina mayatima 4, wote wanasoma hapa, silipi chochote. So mimi ombi langu ni kwa serikali, wale ambao hatujiwezi, na anasema ya kwamba wanabomoa shule, wengi wetu kama wazazi wa hii shule tutapeleka wapi?
Really unfair, and I don't think if it should happen to any other school. I don't think it should happen at all, at all, at all.
Wanafunzi wote katika shule za kibinafsi ambazo zimefungwa kutokana na miundo msingi duni wameambiwa wajiunge na shule za umma zilizoko karibu. Waliokuwa wakisoma katika shule ya Pama wameelezwa wajiunge na shule ya msingi ya umma ya Kihumbuini.
Mimi nahofia sana juu watoto wanajitayarisha kufanya mtihani wa kitaifa. Wakitoka hapo watakuwa na mawazo yao hayatakuwa mazuri, manake hata huko anasema waende hawajazoeana na hao walimu.
If their parents come and withdraw them, now that is what we call democracy in the country, isn't it?
Na leo akiwa mbele ya kamati ya bunge, Waziri Magoha amesema haelewi ni kwa nini wazazi wanapeleka watoto wao katika shule ambazo ujenzi wake ni duni na kuacha shule imara za umma.
Why are they leaving a public free school to a private commercial institution? Why? And it in shanties. And you build yours very well.
I was being told that people prefer those shacks because there is a syndicate, a racketeering syndicate by NGOs which confuse these children.
There is this perception, which is not entirely true, that services are better in private institutions.
Katika ripoti iliyotolewa na Wizara ya Elimu, Precious Talents Top School ilipaswa kuwa na idadi ya wanafunzi 340, lakini ilikuwa imewasajili wanafunzi 920. Shule hiyo pia iliongeza ghorofa kinyume na sheria. Sharon Baranga, NTV.